Maisha ambao yanaongozwa na Roho Mtakatifu. A spirit led life. Bwana asifiwe. A spirit led life. Maisha ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na last Sunday wale ambao mlikuwa, tulimalizia katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 14. Bwana asifiwe. Romans chapter 8 and verse 14. I think that is the last verse ambao tulisoma pamoja, si ndio? Is it so? Can we go there? Kwa haraka katika jina la Yesu. A spirit led life. And as you remember, nilikuambia we are a triune being. Sisi tuna sehemu tatu ndani yetu. Bwana asifiwe. Amen. Do you remember that one? We are a triune being. Triune ni tatu. Triune ni tatu. Triune tatu, eh? So tell your brother or your sister you are a triune being. Mwambie, mwongeleshe mpaka ajue ulisoma Kiingereza, mwambie you are a triune being. Amen. Amen. So a triune inamaanisha vitu ngapi? Tatu. Na kitu cha kwanza kinachoonekana ni hii mwili. Hicho ndicho kinachoonekana. Na ndani ya hii mwili kuna wewe. Bwana asifiwe. Wewe unakaa ndani ya hii mwili. Are we together there? Na pia ndio wewe na mwili huu ziwe na uhai. Mungu alipuliza pumzi ya uhai ndani yako. Bwana asifiwe. Bible inasema na wewe ukawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo tuna uhai kwa sababu pumzi ya Mungu ama roho wa Mungu alipulizwa ndani yetu. Na kwa hivyo kila mmoja wetu ana sehemu ya roho wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Sisemi kujazwa, hiyo ni ingine, tutaongea hiyo. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu roho wa Mungu ako ndani ya kila moja. Hata wale ambao hawajaokoka, there is a spirit of God in them. And that's why they are alive. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu it's the spirit ambaye anatupa uhai. Amen. Hallelujah. And you remember I told you, ama tulisoma tukaona ya kwamba wakati ambao unaisha, maisha haya ya duniani yanapoisha, anayeenda wa kwanza ni nani? Eh? Anayeenda wa kwanza ni nani? Ni roho. Ndio unasikia Waswahili wanasema amekata roho. Amen. Nani amekata? Si wewe, wewe huwezi kata roho, ni Mungu amekata roho yako, ameita, imerudi kwake. Bwana asifiwe. So kinachobaki ni wewe na mwili. Amen. Na kwa sababu hamwezi kuwa na uhai pasipo na roho, basi wewe unaenda mahali uliko jitafutia. Amen. Hakuna kitu inaitwa ati muweke pema peponi. Hiyo ni uongo ya kufurahisha watu ambao wamefiwa. Hakuna kitu kama hiyo. Amen. Unawekwa mahali ambako ulifanya nini? Ulijitafutia. Kama uliamua Kristo, unaenda kuwa na Kristo. Kama uliamua dunia na kuongozwa na mwili na tamaa zake, unalakiwa na mioto ya jehanamu, inakulaki pale, hukumu yako ishamalizika. Chapter closed. Bwana asifiwe. Amen. Yesu anasema hivi, you read John chapter 3 hapo 16, 17, 18, anasema sikuja kuhukumu nini ulimwengu. Amen. Lakini ulimwengu wote ushafanya nini? Ushahukumiwa. So everybody ambaye hayuko ndani ya Kristo, hukumu yake ishatolewa. And so ukilala leo utaamuka mahali ambako ulijitafutia. Na naomba siku ya leo, sisemi mlale, lakini naomba siku ya leo ya kwamba ukawe na uhakika ya kwamba hata nikifa uzima wa milele ninao. Bwana asifiwe. Nimeahidiwa,
Ufalme mwema,
nimeahidiwa,
ufalme mwema,
oh, nimeahidiwa.
ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Sijui kama mnajua nimeahidiwa. Ongeza sauti.
Ufalme mwema, ufalme mwema,
Nimeahidiwa.
Ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Oh, hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya, hata nikifa nitatawala tena.
Let me tell you, the greatest blessing that you can enjoy as a Christian is to have the assurance that ukitoka katika hii dunia unaenda aliko Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. That is the greatest joy unaweza kuwa nayo kama Mkristo, ya kwamba nikitoka katika mwili huu, nikihama katika hema hili, likiisha chakaa na kuchoka na nitoke ndani yake, my absence in the body will mean my presence in the Lord. Hallelujah. Hautaogopa chochote. Paulo akasema nashangaa nichague gani katika kitabu cha Wafilipi I think chapter 1. Nashangaa nichague gani kati ya kufa na kuishi, kwa sababu kwangu kufa ni faida, manake niko mbele ya Kristo, na kwangu kuishi ni Kristo, kwa sababu nitaendelea kuhubiri tunda langu la kuongea neno la Kristo lilete wokovu kwa wengine wengi.
Ni faida ni Kristo.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo taji langu liendelee kurebeka, ni faida kufa, ni Kristo kuishi. Na kati ya hizi mbili nashangaa nichague gani? And I don't know leo ukiwekewa mtihani saa hii kati ya kufa na kuishi utachagua gani? Many of you watakuwa kama Hezekia, watageukia ukuta na waseme niongezeeko miaka 10 na ngapi? Bwana asifiwe. If you have a business to do, do it today. Amen. And now. If you have a song to sing, sing it now. Kama uko na injili ya kuhubiri, ihubiri leo. Kama uko na mtu wa kutia moyo, kama uko na mtu wa kutembelea, basi mtembelee leo. Hallelujah. Amen. Tomorrow might be 1, 2, very late. Amen. Bwana asifiwe. And so mwili huu unabaki hapa duniani na unazikwa, lakini roho inaenda mahali ambako Mungu ako, na nafsi yako inaenda mahali ambako ilijitafutia. Bwana asifiwe. Na unangoja mpaka siku ya mwisho. Sasa tunazungumzia kuhusu kuongozwa na nani? Na Roho. Amen. Tuangalie pale katika kitabu hicho cha Warumi mlango ule wa 8. Na kama umepata pale unaweza simama na utusomee na Bwana ataweza kukubariki sana. Amen. Tupate msomaji mzuri ambaye anaweza soma. Wakati wetu ni asubuhi na unaenda haraka. Time ya asubuhi huwa inaenda haraka sana. And so I want you to be there very quickly and we shall be blessed. We have a lot of things to study and I want us to finish kama inawezekana leo, na itakuwa ni vema. Kama umefika, simama na usome Warumi 8 mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani?
Na Roho wa Mungu.
Wa Mungu. Bwana asifiwe. So nikawaambia wakati uliopita katikati yetu, wewe na mimi, sisemi mwili huu. Bwana asifiwe. Sisemi mwili huu, nasema wewe unayeishi katika mwili huu. Asifiwe Yesu. Kuna mvurutano, tunavutwa upande huu na roho na tunavutwa upande huu na nini? Na mwili. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu leo amekuvuta kwa roho wake ukaja kanisani. Mwili unatuvuta katika mambo ya dunia hii, lakini roho anatuvuta katika mambo ya wapi? Ya mbinguni. Mwili ni wa dunia hii, roho ni ya mbinguni. Amen. So tunavutwa saa yote, tunavutwa. Roho anataka tuyatende mapenzi ya aliyetuumba.
Mwili unataka tuyatende mapenzi ya hapa duniani. Bwana asifiwe. So kuna huo mvurutano wakati wote juu ya kila moja, uwe mchungaji, mzee wa kanisa, mama, mtoto, kila moja ako na mvuto wa aina hiyo. Roho anatuvuta akituelekeza kwa kutenda mambo ya Mungu, mwili unatuvuta ukituelekeza kutenda mambo na mapenzi ya mwili huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Lakini Bible hapa imetuambia wale wanaoongozwa na Roho, in other words, wale wanaokubalia Roho ashinde na waongoze, sio kuongozwa na mwili, hao ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ni vile labda Paulo alikosa time ya kueleza wao wanaoongozwa na mwili.
Wana wa shetani.
Mjibuni. Bwana asifiwe.
Wana wa shetani.
Mmenyamaza aje? Si wale wanaongozwa na Roho ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Na wale wanaoongozwa na mwili?
Wana wa shetani.
Okay, mmesema hiyo. Bwana asifiwe. Ni wa dunia hii. Amen. Ni wa dunia hii. Na mnajua mfalme anayetawala dunia hii ni nani?
Shetani.
Ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. So heri tuongozwe na Roho, kwa sababu tunapoongozwa na Roho wa Mungu basi tunakuwa wana wa nani? Wa Mungu. Ningetaka tuangalie kitabu cha, kabla tuende pale. Roho wa Mungu anapokuongoza hakuongozi katika mambo yanayopendeza mwili. Wakati mwingine anakuongoza katika mambo hata ambayo hayapendezi mwili. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen. Hebu angalia kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Yesu Kristo ameingia katika kubatizwa na Yohana. Angalia mahali Roho anamuongoza. Matthew chapter 4 verse 1. Are we there?
Yes.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Angalia. Bwana asifiwe. Yesu anapandishwa na Roho nyikani ndio afanye nini?
Ajaribiwe na Ibilisi.
Ajaribiwe na Ibilisi. Roho hakuongozi mahali ambako unapenda, anakuongoza mahali ambako Mungu anapenda. Bwana asifiwe. And so Yesu akaongozwa na Roho nyikani. Najua wengi mnapenda sana Roho awaongoze katika hoteli ambayo iko na nyama na matumbo na vitu kama hiyo. Lakini Yesu hakuongozwa kwenda katika restaurant kubwa. Aliongozwa kwenda wapi? Nyikani. Na hapo aliongozwa ndio afanye nini?
Ajaribiwe.
Ajaribiwe. Wapendwa, tunapojaribiwa sisi ni kama dhahabu. Tunapopitishwa katika moto wa majaribu, tunatoka tukiwa tunang'aa. Asifiwe Yesu. Na kwa hivyo Yesu alibidi ajaribiwe na shetani ndio ayashinde majaribu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na majaribu ya shetani hayakuangi mengi, matatu. Bwana asifiwe. Hata leo na sisi tunajaribiwa majaribu mangapi? Matatu. Hata Hawa na Adamu, sana sana Hawa alijaribiwa majaribu mangapi? Matatu. Kumbuka akiwa pale katika shamba la Edeni, nyoka akaja, ambao shetani alichukua mfano wa nyoka na akamwambia, tazama matunda haya. Mnakumbuka hiyo jaribu? Matunda haya ni mazuri kwa kuona, yatakufanya ukue kama nani?
Wa Mungu.
Mungu. Yatakupatia hekima, yatakufanya ukue kama Mungu. The three kinds of temptation ambao tunajaribiwa, Yakobo anasema ndio hizi: the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Hayo ndiyo majaribu ambayo shetani anatumia nyakati zote. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. And so Hawa akaambiwa, tazama vile matunda yalivyo mazuri, macho yana tamaa nyingi. Watu wengine tungetolewa macho tungeenda mbinguni mara hiyo.
Lakini macho yetu unaangalia hii, unatamani hii, unatamani hii, unatamani hii, unatamani hii kwa sababu umeiona. Bwana asifiwe. Tamaa ya macho, kile ambacho unaona unatamani uwe nacho. Hiyo ndio inaitwa tamaa ya macho. Na shetani huwa analeta display. That's why ukienda supermarket, the first thing unaangalianga ni display. Amen. Vile ambavyo amedisplay vitu zake. Na shetani anajua marketing, anajua kitu inaitwa nini? Display. Kwa sababu anajua tamaa ya kwanza ni ya kile ambacho umefanya nini? Umeona. Hallelujah. Praise the Lord. Jambo la pili, it is the lust of the flesh. Kile ambacho unaona, basi mwili unakuambia hicho kinapaswa kuwa ndani yako, kinapaswa kuwa chako. Hicho ndio kinaitwa tamaa ya mwili. Mwili unakuambia, ai, si uchukue hiyo ikue yako, si upate hiyo ikue yako. Mwili unavuta ikue yako. Hiyo ndio inaitwa tamaa ya mwili. Hawa akaambiwa chukua ukule, akaona hii ni tunda nzuri, wacha niikule ikaange ndani ya mwili wangu. Bwana asifiwe. Na ilianza kuona. Be careful on what you are seeing, because what you are seeing, the flesh will demand it. Bwana asifiwe. Huoni watu wakipitia mahali kuna nyama inauzwa, anaanza kumeza mate, na ni nyama tu iko kwa display. Ameona na hana pesa na anaanza kumeza nini? Bwana asifiwe. Be careful on what you are seeing, because what you are seeing ina ignite ama ina ignite tamaa ya mwili. Bwana asifiwe.
Inachochea.
Inachochea tamaa ya mwili. Amen. And then ikisha chochea tamaa ya mwili. Kwa nini nyoka alimwambia chukua ule? Kwa sababu alimdanganya akamwambia utakuwa kama nani? Mungu. And every one of us anataka kuwa mkuu. We want to be greater than someone else. Tunataka kuwa mkubwa kuliko mwingine, yule mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Yule ambaye hana kiatu anataka kununua kiatu ambacho kitashinda cha mwenzake, na yule ambaye ako na pikipiki anataka kununua gari ambayo itashinda ya huyo mwingine. And then life is full of competition. We want to outdo wale wengine. Tunataka kuwashinda wale wengine kwa sababu tunataka kila mtu katika mtaa atusifu, aseme ni nani kama huyu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa kiburi cha uzima. Asifiwe Yesu. So majaribu ndio hayo matatu. Na Yesu akaongozwa katika nyika, na alijaribiwa majaribu mangapi? Matatu. Jaribu ya kwanza akaona mawe. Nyoka akamwambia geuza haya yawe nini?
Mkate.
Mkate. Bwana asifiwe. Aliyaona, ndio maana anaambiwa geuza yawe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Jaribu la pili, tunaona Yesu akiambiwa aje? Nipelekwa mahali pa juu, akaambiwa hii yote nitakupa kama utafanya nini? Utaniabudu. Bwana asifiwe. I don't know whether that is the second one or the third one. Eh? Is the second one? Kama utaniabudu. Akaonyeshwa nitakupa ziwe zako. Amen. Hallelujah. Yesu akasema imeandikwa, usiabudu mwingine ila Mungu pekee.
Pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Akashinda na hiyo. Ya tatu, akapelekwa mahali palipo juu sana, na akaambiwa kama utafanya nini? Utajitupa. Imeandikwa, Mungu ataagiza malaika wake wafanye nini? Waje wakushike, usivunjike hata mfupa yako mmoja. Yesu akasema, ondoka kwangu shetani, manake imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ukiangalia yale majaribu ya Yesu matatu, kila moja ilikuwa tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Angeruka hivi na malaika ndio angeshuka tu, kwa sababu imeandikwa wamshikilie. Angeenda akisema, nani kama mimi? Mimi sio wale wa kuvunjika, mimi nashikangwa na malaika. Kiburi cha uzima. Bwana asifiwe.
Mimi sio kama nyinyi, nyinyi mnaangukanga kama mawe, mimi nashikiliangwa na malaika, mimi niko tofauti. That is the boastful pride of life. Amen. So what I'm saying, sorry for going far, Roho anaweza kukuongoza katika mambo mengine ambao haipendezi mwili. Roho alimuongoza Kristo kwenda nyikani, ndio kule katika nyika ajaribiwe na nani? Na Shetani. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Tuangalie kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa pili. Ephesians chapter 2. Na kama umefika sema amen. Kuanzia mstari wa kwanza. Are we there? Kanisa tuko pale. Kuongozwa na Roho. Bible inasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. So kile kinachotufanya tufe ni makosa na dhambi zetu. Tofauti ya makosa na dhambi ni nini? Kuna mtu anajua? Ama hakuna tofauti? For example, leo tulisema tukuje mapema saa ngapi? Saa 3. Umekuja saa 4 ama saa 5. Umefanya makosa ama umefanya dhambi?
Makosa.
Eh?
Makosa.
Nilisema tukuje ibada ya Thursday, haukukuja. Ulifanya makosa ama ulifanya madhambi?
Makosa.
Yeah. So both dhambi na makosa zote zinatuongoza katika kufa. Amen. Wakati ambao unakataa kutii amri ama kanuni zilizowekwa, unatenda makosa. Wakati ambao unaendelea kuishi katika hiyo makosa, basi unatenda pia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anaambia kanisa hili la Waefeso, tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. So both makosa na dhambi zinatuua. Ukiendelea kukosa yale ambayo umeagizwa ufanye, utakufa. Bwana asifiwe. Ukiendelea kuishi katika dhambi ambayo umeonywa usiishi ndani yake, utafa ama utakufa. Biblia inaendelea kusema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Uasi.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mwili, anatuvuta pande hii, na anayechangia sana kutuvuta pande hii ya mwili ni shetani. Bwana asifiwe. Ndio tutimize mapenzi ya nini? Ya mwili. So huyo ndiye anaitwa mfalme wa uweza wa anga ambao ni shetani, na ndiye ule roho atendaye kazi sana hata sasa katika wana wa kuasi. Wana wa kuasi ni wale ambao wakiambiwa hawatii, wako tayari kuvunja kila amri ambao imewekwa. Bwana asifiwe. Naambiwa usikojoe hapa, na hapo umeambiwa usikojoe ndio unataka kufanya nini? Kukojoa. Bwana asifiwe. Unaambiwa usiende pale, na pale ambapo umeambiwa usiende hapo ndio unataka kufanya nini? Kwenda. Roho ya mwanadamu imejawa na uasi wa aina hiyo, na kwa sababu ya uasi wa aina hiyo, shetani ndiye roho wa uasi aliyejaa mioyo ya wale ambao wana subject maisha yao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Bible inaendelea kusema ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao. Hiyo roho ya uasi, every one of us alikuwa muasi kwa njia moja ama ile nyingine. Uliza jirani yako, wewe ulikuwa muasi wa nini? Bwana asifiwe. Muulize, usiasi. Amen. Haleluya. Niongea na mwingine akaniambia mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mwasherati, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa hii. Hiyo yote ni roho ya uasi ambao sote tuliongozwa nayo zamani zile. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
So Bible inaendelea kusema ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia.
Yetu. Mwili. Nia.
Kuna mapenzi ya mwili na ya nia zetu, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. So wakati ambao tunaongozwa na mwili na tamaa na nia zetu, basi tunakuwa watoto wa hasira, kwa sababu ni watoto wa uasi. Hasira ya nani? Hasira ya Mungu inawaka juu yetu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. And even today God is not happy na wale ambao wanatembea katika uasi. Wao ni wana wa hasira ya Mungu. Mungu ameweka hasira kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Ni vile Mungu ni mvumilivu sana. It's long suffering. Angekuwa ule Mungu wa nyakati za Musa, dunia ingepasuka, ingemeza wengine wangali hai. Lakini kwa ajili ya Kristo, Mungu ni mvumilivu sana. And God can bear with you for some time, but not all the time. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Vile unavyozidi kuishi na kutenda dhambi, ndiyo hasira ya Mungu inazidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka juu yako. Na kama hautatubu, hiyo hasira itamwagwa siku moja juu yako na utajua ujui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mstari wa 4. Biblia inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na nani? Na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Na neema ni nini? Neema ni ile tunahitaji lakini hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulihitaji wokovu lakini hatukustahili wokovu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Tulistahili kufa kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na kila mmoja wetu aliyetembea katika uasi na ukatili na makosa na dhambi, wapendwa, tulistahili kufa. Asifiwe Yesu. Lakini Kristo akaona si vema kila mmoja wetu afe. Akaja akachukua dhambi zako na zangu, na akafa kifo cha msalaba, akatundikwa pale, na akalipa gharama ya dhambi na makosa tuliyotenda. Na akisha ilipa yote, akainua sauti yake akasema, imekwisha. Amelipa hiyo gharama yote. Asifiwe Yesu. Akakata roho. So sasa hivi tumehuishwa nafsi zetu. Hatumo wafu tena kwa makosa na dhambi tulioishi na kutembea ndani yake, lakini Mungu ametuhuisha. Kuhuisha ni nini? Ni kuupa nafsi yako uhai tena, to revive. Akatutoa mahali ambako tulikuwa twazama, twaangamia, akatupa roho wake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akatuhuisha, akatupa uhai tena. Leo tu hai kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu ya chakula tulichokula. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu ya hekima, nguvu, urembo, pesa na mali tulio nayo. Tumeokolewa kwa neema. Asifiwe Yesu. Na kweli tumeokolewa tu wana wa Mungu. Amen. Sijui nafundisha watu ambao wanaelewa ama nafundisha watu ambao wamenyamaza. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako uko mahali. Do you understand? Amen. Hallelujah. 6 inasema akatufufua pamoja naye. Kristo alipokufa ni ishara ya kifo tulichokuwa tumefanya nini? Tumekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofufuka, Bible inasema alitufufua pamoja naye. So kufufuka kwake hata na sisi tulifufuka pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hatuongei mambo ya mwilini, tuongea ulimwengu wa roho. Roho zetu zilizokuwa zimekufa zilifufuliwa katika Kristo. Do you know kuna watu ambao wanaishi lakini wamekufa? Sijui kama naongea Kigiriki, lakini do you know that? Do you know that? Bwana asifiwe. Hebu niwarudishe kule nyuma. Turudi kule nyuma. Bwana asifiwe. Niangalieni, msikasirike, bado ni asubuhi. Amen. Are you here? Turudi kule nyuma. Mnakumbuka Mungu alikuwa ambia Adamu asikule tunda fulani, si ndio? La katikati ya na ni tunda. Bwana asifiwe. Na akaambiwa ile siku utakalo lila hakika hakika utakufa. Bwana asifiwe. Na mke wake ndio huyu amemletea. So Adamu na mke wake both of them wakala. Walipokula, neno la Mungu ni kweli. Ameinua neno lake kuliko jina lake. Bwana asifiwe. Hakika walikufa. Hakika walikufa. Hakika walikufa. Lakini tunaendelea kuona Adamu akiishi miaka 930. 930 years and yet alikufa. Nini ilikufa? Conscience yake, roho yake, dhamiri yake ilikuwa imefanya nini? Imekufa. Bwana asifiwe. So there are people ambao conscience yao ama dhamiri yao haijafufuliwa na Kristo, wanaishi lakini wanafa, walikufa kitambo. Bwana asifiwe. Hawana uhai ndani yao. There are some people who don't have life in them. Hata ukikaa na wao, wewe unakaanga tu na mtu ambaye kufa. Bwana asifiwe. Na mimi ndio naambianga watu, ukiolewa, nyinyi vijana, olewa na mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe. Olewa na mtu ambaye ameokoka. Na nyinyi ambao umeolewa na mabwana ambao hawajaokoka, waombee kama mwenda wazimu mpaka wafanye nini? Waokoke. Na nyinyi ambao mmeoa wake ambao hawajaokoka, muwaombee wake zenu kama mwenda wazimu mpaka wafanye nini? Waokoke. Kwa sababu kama umeolewa na mtu ambaye hajaokoka, basi umeolewa na nini? Mtu ambaye amefanya nini? Amekufa. So mkijifunika blanketi pamoja, umejifunika blanketi na nani? Ukimpikia ugali, unapikia ugali nani? Mtu ambaye amekufa. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Asifiwe Yesu. Msikasirike, lakini si ni ukweli wa mambo. If you are not in Christ, you are dead. But if you are in Christ, you have life. Today we have life kwa sababu tumo ndani ya Kristo, tumefufuliwa pamoja naye. Na ni wale ambao wamemwamini Yesu, lakini wale ambao hawajamwamini Yesu wamekufa na maisha yao yako pale katika mauti. Lakini wale waliomwamini Kristo, vile alivyokufa na akafufuka, walikufa na wamefufuliwa pamoja naye. Asifiwe Yesu. Niendelee. Bwana asifiwe. Tumesoma mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. So ametufufua na ametuketisha. Wapendwa, kuna mahali tumeketishwa. That's why you are special. Tell your neighbor you are a special one. Bwana asifiwe. Mwambie you are a special one. Kuna mahali tumeketishwa. Mama Omosh, kuna mahali tumeketishwa. Na hapo mahali tumeketishwa ni mahali pa heshima, pa baraka, pa utukufu, penye neema, penye kibali, pazuri. Haleluya. So mahali aliko Kristo tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Tunakaanga pale. Kuketishwa ni kupumzishwa. Wewe ambao umekaa umepumzika, mimi ambao nimesimama bado nachapa kazi. Bwana asifiwe. So kukaa ni kupumzika. So tumepumzishwa mahali mahangaiko ya dhambi na tamaa za mwili huu, tumepumzishwa. Kwa hiyo Tumeketishwa mahali aliko Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, katika Kristo Yesu. Mstari wa 7 unasema hivi, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. There is a day, na haiko mbali, when the Lord is going to glorify us. Bwana Yesu asifiwe. Atadhihirisha neema yake ipitao kiasi kwetu sisi. Saa hii hatutambuliki, saa hii hatujulikani, saa hii hakuna mtu ambaye anatutaja majina yetu kwa sababu ya nobodies. But let me tell you, wakati unafika ambako Kristo atatudhihirisha katika ulimwengu huu, dunia yote itatambua sisi ndio nani tuliookolewa. Bwana Yesu asifiwe. But for now tuko hivi. Thank God kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, tutamani kuongozwa na Roho. Asifiwe Yesu. Kwa nini Kristo ametufufua? Ndiyo Roho wake Mtakatifu azidi kutuongoza, kutuvuta aliko yeye. Bwana asifiwe. Ndiyo tena tusiongozwe na tamaa za mwili huu. Bwana asifiwe. Ndiyo mahali ambako ametuketisha tuendelee kukaa pale, tuendelee kudumu pale, kwa sababu pale ndiko penye utajiri, pale ndipo penye uzima, pale ndipo penye amani. Asifiwe Yesu. Nasikia kujaribiwa tu niingie katika kitabu cha hicho cha Waefeso. Hebu tusome turuke hapo tena Waefeso 5. Waefeso 5. The same chapter, the same book, chapter 5. Niruhusu nisome maandiko mawili alafu tumalizie sababu ya muda. Najua nataka tusifu, tumwabudu Mungu pia. Are we there? Chapter 5. Hebu tuangalie mstari wa 8. Bible inasema aje? 8, 9 mpaka 11. Tusome pale. Are we there? Ephesians chapter 5. Bible inasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa nini? Giza. Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nini? Zamani hatukuwa tu katika giza. Nisikilizeni. Manake injili nyingi imekuwa tulikuwa katika giza. Lakini Bible inasema tulikuwa giza. Na hata leo wale wote ambao hawajaokoka,
Ni giza.
niangalieni, wale wote ambao hawajaokoka ni nini?
Ni giza.
Na ndio maana nimeambia vijana, olewa na mtu ambaye ameokoka. Manake ukiolewa na mtu ambaye hajaokoka umeolewa na nini?
Ni giza.
Asifiwe Yesu. And you can imagine ni siku ngapi umepikia ngiza ugali na unaipigia nguo pasi, na ile unapigia nguo pasi ni nini? Ni ngiza. Bwana asifiwe. Amen. Yule yote ambaye hajaokoka ni giza. So zamani zile Paulo anaambia Waefeso tulikuwa giza. Lakini si kule bado tuliacha watu. Wale tulioacha kule ni giza. Lakini sasa hivi sisi ni nini? Ni nuru. Mkristo aliyeokoka haenendi tu katika nuru, bali yeye ni nuru. Na ndio maana Yesu akasema sisi ndio nuru ya nini? Ya ulimwengu. Bwana asifiwe. So maisha yako ni nuru. Na kokote unakoenenda, wacha nuru ya Kristo ikamulike, ikamulike. Mahali uliko giza haipaswi kuwa, kwa sababu wewe ni nuru ya Mungu. Tingizia jirani yako, mwambie wewe ni nuru Bwana. Bwana asifiwe. We are the light of the world.
Sisi ndio nuru na tuko ndani ya nini? Ya nuru ya Kristo. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maisha ya kuongozwa na Roho. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe nuru. Na Biblia inasema basi tuenende kama watoto wa nini? Wa nuru. Kama wewe ni nuru, enenda kama mtoto wa nuru. Nuru yako ijulikane duniani kote na kwamba umeokoka. Bwana asifiwe. Ukiingia kwa ofisi, watu wanasema nuru imefanya nini? Imeingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Wakikufuta kazi mahali, wamefuta nini? Nuru. So kile kimebaki ni nini? Ni giza. Wakikuajiri kwa kampani yao, wameajiri nini? Nuru. Manake wewe ni nuru. Sasa niulizie wewe jirani aliye karibu na wewe, unaongezanga nuru ama unaongezanga giza? Asifiwe Yesu. Haleluya. Na ndio maana maisha yetu Mungu ametuita tuwe tofauti kabisa, kwa sababu lazima tuongeze nuru kokote tuliko na kokote tuendako. Bwana asifiwe. Amen. Mstari wa 9 unasema, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo tunda la nini? La nuru. Wema wote, haki yote na kweli yote. Bwana asifiwe. Hakuna uongo ndani yetu, ni kweli. Hakuna ubaya ndani yetu, ni wema, ni haki. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 unasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. So kila siku tunajiuliza nini ambao naweza fanya impendezayo Bwana, nini ambao nitafanya itakayompendeza Bwana. Nani anaweza kutuongoza katika hiyo? Ni Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Mwili huu hautatuongoza katika yote yanayompendeza Bwana, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatuongoza katika yote yanayompendeza Bwana. Bwana asifiwe. Mstari wa 11 ambao ndio wa mwisho unasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya nini? Ya giza, bali ukiyaona mkayakemee. Bwana asifiwe. Matendo yote yasiyopendeza Mungu msishirikiane nayo, mkiyaona mkafanye nini? Mkayakemee. Mkayakemee. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kukemea saa yote. Shindwe. Napenda vile Waluo wanasema rishwa, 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 rishwa. Kiona hii haipendezi Mungu, nasema sema pamoja, rishwa, kemea iondoke. Asifiwe Yesu. Amen. Ndio maisha yetu, mtukuze Mungu. Niruhusu nisome kitabu cha mwisho, Wagalatia. Sasa Wagalatia ni tamu sana na nitasoma tu kwa taratibu lakini kwa haraka ndio tumalize. Bwana asifiwe. Wagalatia 5. Kitabu cha Wagalatia. Tuanze mlango wa 4, sio wa 5, mlango wa 4 Wagalatia kwa pale Agano la Jipya, baada ya kitabu cha Wakorintho wa pili. Na kama umefika pale sema amen. Wagalatia chapter 4 verse 4. Are you there? Are we there? So Bible inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Si huyo ni Yesu?
Wakati ulipofanya nini? Ulipotimia. Brethren, we are living in the best time. Kwa nini Mungu hakutuma Yesu wakati wa Musa? Kwa nini Mungu hakutuma Yesu wakati wa Ibrahimu? Kwa nini alimtuma wakati alipokuja? Bwana asifiwe. Amen. Dunia hii ambayo tunaishi kulingana na Biblia is 7,000 years old. 7,000 years old kulingana na Biblia. Lakini kulingana na wanasayansi wanasema is billion, million, million, but kulingana na Biblia is like 7,000 years. Na Yesu alifunuliwa miaka elfu ngapi? Mbili ambayo imefanya nini? Imepita 2000 years ago. Bwana asifiwe. Amen. Why did Jesus not come wakati ule? Why did he had to come at that time? Kwa sababu ndio wakati uliokuwa mwafaka Mungu aliouandaa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana walitamani wauone wokovu huu ambao tunafurahia, lakini hawakuona. Lakini sisi katika kizazi chetu tumeuona ule wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So it is the best time ambao tunaishi ndani yake. So Kristo akazaliwa. Alizaliwa na mwanamke, sio mwanaume. Bwana asifiwe. Najua mbegu iko katika mwanaume. Bwana asifiwe. Sio mwanamke. Amen. But you know vile ilivyokuwa, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako Mary, na utapata mimba kwa uweza wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. So Kristo aliondoa man. I mean, Mungu aliondoa mwanaume ndio mwanamke, sawasawa na vile Mungu alivyokuwa ametoa utabiri ama unabii wake pale mwanzo, wakati ambao aliambia nyoka, uzao wa huyu mwanamke utafyonza ama utasaga, utakanyaga kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utauma kisigino chake. That promise is what was fulfilled wakati wa nani? Wa Yesu. Yesu angezaliwa na mwanaume, angekuwa na dhambi ndani yake. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ina flow kutoka kwa Adamu wa kwanza aliyetenda dhambi. Lakini alipozaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo na mwanaume, basi kilichozaliwa kilikuwa kitakatifu, hakina dhambi. Yesu alizaliwa bila dhambi, aliishi bila dhambi, alikufa bila dhambi, bali alifanyika dhambi si kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Asifiwe Yesu. Mpaka hata waliomhukumu walisema, nipeni maji nioge, sijaona makosa ndani ya nani? Ya mtu huyu. Wayahudi wakasema, na damu yake iwe juu yetu. They never knew ya kwamba waliosema ndio Mungu alikusudia. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Hallelujah. That is what it means. And then tuendelee kidogo, mstari wa 7. Mstari wa tumesoma wangapi? Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana asifiwe. Mstari wa 6 unasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Bwana asifiwe. Amen. Roho wa Yesu ametumwa ndani yetu. Tuongea kuhusu kuongozwa na Roho, maisha ya kuongozwa na Roho. Mungu alituma Roho wa Yesu asiyejua dhambi, asiyekaa katika dhambi, aliyekuwa mkamilifu na mtakatifu. Ule Roho wa Yesu Mungu akamtuma ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Roho analia ndani yetu, anasema Aba, yaani Baba. Ametupa uwezo Wa kumuita Mungu Baba. Haleluya. Hatukustahili kumuita Mungu Baba, manake dhambi na makosa yetu ilitutenganisha na yeye, lakini kwa sababu ya Kristo, Mungu alituma Roho wa Kristo ndani yetu atuongoze, atujaze, ndio tumuite Aba ama Baba. Na tunapomuita hivyo, Baba haoni haya kwa ajili yetu, na sisi hatuoni haya kumuita Baba. Amekuwa Baba kwetu, anatuongoza, anatulinda, anatunywesha, anatuvisha, anasupply mahitaji yetu. Wote wanaoongozwa na Roho wamefanywa kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Asifiwe Yesu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Songe hapo mbele, chapter 5. Chapter 5, Galatians chapter 5. Hapo ndio namalizia. Galatia mlango wa 5. Sijui tuanze wapi, lakini yote ni tamu, but tuanze mstari wa 16. Mstari wa 16. Tuko pale? Tuko pale?
Amen.
Galatians chapter 5 verse 16. Biblia inasema hivi, basi Kiingereza inasema therefore, si ndio? Kikamba inasema teremka hapo. Amen. Hallelujah. Umechoka? Semeni amen. Namalizia. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kanisa, tuko pamoja. Biblia inasema basi, nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sijui kama unaweza soma pamoja na mimi, tusome kwa pamoja. Basi enendeni kwa Roho, sio kwa mwili. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Kamwe za mwili
Mstari wa 17 unasema, kwa sababu mwili
utamaa
hautamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
na roho
Bwana asifiwe. Zinapingana, hamwezi ni wewe. Nikwambia kuna wewe, mwili na roho. Bwana asifiwe. So wewe hauwezi fanya unayotaka. Nishaongea na mtu ambaye anavuta sigara, ananiambia mimi nanunuanga kakiwa ka mwisho, nasema haka tu ndio ka mwisho, sitavuta kengine. Kila mvutaji wa sigara anavutanga hako kakiwa ka mwisho, lakini mwili unamwambia ongeza kengine, na kawe ndio ka mwisho. Anapomaliza hako anavuta kengine, kanaambiwa na hako ndio ka mwisho. Ni mvurutano tu, mvurutano. I think ndiko anamecheka kwa sababu anaelewa ninachomaanisha. Alivuta nyingi. Bwana asifiwe. He smoked a lot of it. Huyu ndugu kumkomboa, kumleta katika wokovu iligharimu Mungu. Nilimwombea zaidi ya mara 5 na shida yake kubwa ilikuwa hako na kengine ambao sitasema. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. So wapendwa, roho na mwili zashindana. Bwana asifiwe. Lakini Bible inasema kwa sababu mwili hautamani mwili hutamani kushindana ukishindana na roho, na roho kushindana na nini? Na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. Amen. Hampo chini ya nini? Sheria ni kama mpaka ambao unawekewa kamba hapa na hapa, usivuke hapa, usifanye nini hapa.
Roho anaweka huru, sheria inafunga. Sheria inaweka kuwa utumwa. Bwana asifiwe. Lakini Roho wa Mungu inaweka huru. Penye Roho wa Mungu pana nini? Where the Spirit of God is, there is liberty. Bwana asifiwe. Penye Roho wa Mungu pana uhuru. Lakini si uhuru wa kutenda mabaya, ni uhuru wa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Amen. So hampo chini ya nini? Ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Dhahiri inamaanisha ni wazi, yanajulikana. Na mko hapo? Mko hapo? Si tusome pamoja kwa sababu ni wazi. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Wewe ambao hupendi kuoga sana, hayo ni mapepo. Ufisadi ambao unatawala taifa la Kenya sana, ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu, uchawi
Na mimi najua ibada ya sanamu sana, manake nilipokuwa katika dini moja ya Katoliki niliabudu masanamu sana. Unaona, unaenda unapiga chini ya moja ilikuwa inaitwa Maria amekanyanga nyoka, unabusu miguu yake, unafanya hivi because sheria moja ambayo Catholic walitoa, and I'm not apologizing, ni ya pili. The second commandment walitoa yote. Sheria ya pili inasema usiabudu miungu mingine yenye mfano ya vitu vilivyo chini ya jua, mbinguni, hata huko chini usiabudu. Walitoa hiyo yote, haiko katika their 10 commandments. Na ile ya 10 wakaigawa ikawa mbili, usitamani wanyama, na hiyo ingine ya 10 usitamani mke wa jirani yako. Bwana asifiwe. So that's why they are so idol worshippers and they worship every form of idol. May God help them. And I pray that huyu pope amechaguliwa juzi atasaidia kuondoa hiyo, lakini sijui kama anaweza kubadilisha hiyo system. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio inaitwa ibada ya nini?
ya sanamu.
Ya sanamu. Na pia sanamu ziko nyingi. Sanamu ni ile kitu ambayo unaweka mbele za Mungu. Anything that you put number one before God is an idol. Anything. Iwe kazi, iwe pesa, iwe urembo, iwe kila kitu ambacho unaweka mbele ya Mungu kinakuanga number one kuliko Mungu. When you wake up, what is the first thing that you do? That which you give a priority is an idol if it is not God. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Uchawi. Kwani mlisahau mahali tuliko? Uchawi. Na uchawi sio ule wa kukoroga. Saa hii hata ukiangalia mtu na useme hii sura yako inakaa, unachukia mtu, pia we ni mchawi. Wachawi ni wengi, hata wako hapa leo. Wachawi, Bwana asifiwe. Poleni. Amen. Mchawi ni ule mtu ambaye hapendi kukuona ukiendelea. Mchawi ni ule mtu hapendi kukuona ukiinuka. Mchawi anapenda ila mtoshane ama ukue chini yake. Wewe kama uko na roho ya aina ile, upendi watu wengine wakiinuka, wakifaulu, wakiendelea kuliko wewe, basi wewe na mchawi ni ndugu na dada ama ni madada wawili.
Hamna tofauti.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Furahia wakati wengine wanainuka. Ukiona David Busolo amenunua gari mpya, furahi sana. Manake kesho ukihitaji kupelekwa mahali kwa haraka, utafikishwa kwa haraka. Amen. Lakini wakati ambao unaona Obima amevaa suti mpya, una hii sasa hii suti hii si ni ile pesa yetu. Sasa hiyo ni roho ya uchawi. Mnanielewa? Aishi ningekuwa na siku yote mzima nieleze matendo ya mwili ambayo ni dhahiri. Ndio haya. Bwana asifiwe. Uadui. Na si mnajua uadui umejaa hata kanisani? Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Bwana asifiwe. Si unajua kuna watu wakiangalia umekaa pande hii. Sawa. Na yeye anakaanga pande hii. Ule jirani yako, kwa nini ulikaa pande hii leo? You know? Labda adui yake ako pande gani?
Hiyo unalanga pande hii.
Bwana asifiwe. Amen. Uadui ni mwingi sana, uadui ni mwingi sana. Ndio maana watu wanauana kwa sababu ya uadui. Niko na kikao cha wachungaji wengi ambao mmoja aliniambia mimi siwezi kunywa soda ambayo sijasikia chi. Kwa sababu ukikunywa ile ambayo hujasikia chi, ujue hiyo ni sumu ya, ni soda yako ya mwisho, wamekuwekea sumu. Wakuue ndio wachukue ile ambayo uko nayo. You know, killing one another kwa sababu uadui umejaa.
Mother in law aongei na daughter in law, father in law hataki kuona son in law, wanachukiana sana, hata hawaongeleshanangi. My mom kitambo aokoke alikuwa anasema wewe utakuwa ukitembelea hapa juu na mimi nikitembelea hapa chini. Uadui ukiwa mwingi unaweka mipaka. Amen. Hallelujah. And may God help us tuondoe uadui katikati yetu. Tupendane na upendo wa kweli usio na unafiki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Ugomvi.
Tumefika wapi?
Ugomvi.
Ugomvi. Sasa hiyo hata nitasema ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi.
Faraka, ulevi, ulavi,
Na ulafi sio kukula sana, ulafi pia ni kukula kila mahali, kila kitu. Bwana asifiwe. Kila mahali, kila kitu. Unakuta muhogo boilo ndio hiyo unakula, unaenda mahindi boilo ndio hiyo unakula, matumbo ndio hii, bado unakula njugu karanga ndio hii, bado unasema hii nyingine. Yaani tumbo inachanganyikiwa mpaka inashindwa nianze kusiaga muhogo ama nianze kusiaga maharagwe. You know, inasema wacha tuweke zingine huko kando. Amen. Hiyo ndio ulafi. Amen. Na walafi ni wengi na mambo yanayofanana na hayo.
fanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema, kama kuwaambia
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
watendao mambo ya hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawatafanya nini?
Hawataurithi.
Hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi. Amen. Uchukiae ndugu yako hautarithi ufalme wa Mungu. By the way, hata ukirithi itakuwa aje? Uende ukute yule unachukia ndiye anakuambia welcome sister, na ulikuwa unamchukia.
Karibu.
Si unaona hiyo itakuwa aibu sana? Unachukianga huyu ndugu na ufike mbinguni umkute na akwambie brother karibu. Si utaresign hiyo mbingu? So hauwezi fika. Amen. You can never. 22 na ndio na shuka haraka. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna nini?
Kama hayo hakuna sheria,
Sheria. Yaani penda mtu hakuna sheria. Uvumilivu hakuna sheria.
hakuna sheria. Upendo,
Kiasi hakuna sheria.
utu wema,
Amen. Hiyo ingine ni nini?
utu wema, fadhili,
Amani hakuna sheria. Fadhili hakuna sheria.
furaha
Wafadhili asubuhi, wafadhili mchana, wafadhili na jioni. Hakuna sheria inayopunguza ufadhili wako. Bwana asifiwe. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha nini? Mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
zake
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
kwa Roho
Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
kusudiana.
Tusimame kwa miguu yetu.